Ambao tulikaa miaka miwili hatujatembea. Amina. Yaani ukimsoma yule mama unaletewa picha yako mwenyewe, Mungu amekufanyia nini?
Amina.
Hebu na wewe Stella tuambie. Si umemwona anakimbia? Na amekuwa na nuru. Wao. Bibi harusi mtarajiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu sogea wakuone Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nawapenda. Jamani, ni nani ambaye ananikumbuka wakati nimekuja?
Wengine hawajakuona wakati unakuja.
Jamani, mimi nataka nimshukuru Mungu, nilikuja hapa nilikuwa sijiwezi kabisa. Hali yangu ilikuwa sio nzuri kabisa, yani natembea nainama hivi, siwezi kusimama hivi kama mnavyoniona.
Amen.
Nilikuwa natembea ninainama.
Amen.
Nilipata uponyaji kwa kupitia mtoto wa mzee hapa Neema. Nani wanafahamu Neema jamani? Neema ni rafiki yangu toka tukiwa tunasoma chuo, hata kupiga nauma nilikuwa naenda kumsalimia. Alikuwa anakaa kwenye hii machela ya kusukumwa ili atembee. Kwa hiyo siku ambayo kumsalimia nyumbani, nikamwambia Neema, umepona, hebu nipeleke pale ulipoponywa. Na mimi nataka nipone kama wewe ulipopona. Ndio akaleta hapa. Mpaka leo mnaniona ninatembea na nguvu na nimepata kazi. Kazi
Amepata na kazi. Alikuja hapa, alikuwa hana na kazi, akapata na kazi. Hujapata mchumba?
na mchumba.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunapomsoma yule mwanamke aliyetokwa na damu tunaona kama historia. Ni mambo yapo. Mwambie jirani yako, ni magonjwa yapo, ni mateso yapo, na Mungu anafanya. Haleluya. Stay, utafanya nini? Amepata kazi hapa, ametoka Karatu amekuja kusali hapa. Mwambie jirani yako, wewe uko hapa binti kanisani wewe. Hujarogwa wewe. Muulize wewe